Chite.
Be Kimungu.
Nilikutuma nini Chite? Hivi nilikutuma kazi au nilikutuma mapenzi? Kukuamini kote unaenda kuniangusha Chite. Nakuuliza, nimekutuma kazi au nimekutuma mapenzi?
Kimungu, nisamee, nilipitiwa.
Eti Kimungu, nisamee, nilipitiwa. Mbona hujapitiwa vitu vingine? Hizo ni dharau unazoleta. Kama una hamu sana, si bora ungenipata mimi hiyo hamu yako nikutoe. Mpuuzi wewe. Sasa basi, nakupa nafasi ya mwisho Chite. Mara hii sitaongea nawe kama hivi, nitakuadabisha. Umenielewa?
Nimekuelewa Kimungu.
Sasa basi, nenda katimize majukumu yako ipasavyo. Ukifeli mara hii, takupa adhabu moja mbaya sana.
Vipi?
Mguu wangu, mguu wangu.
Nyoka aliyemng'ata huyu kijana ana sumu kali sana, na sidhani kama atapona kwa sababu hatuna dawa ya kumtibu.
Mimi naweza kumtibu huyo mgonjwa.
Wewe ni nani?
Mimi ni mgeni katika himaya hii.
Umeingia katika himaya hii wakati haruhusiwi mtoto kuingia bila ruksa kutoka kwa chifu.
Pegume, muache afanye uponyaji.
Maana umeshazoea salamu yetu. Hongera sana.
Asante.
Sijazoea kukuona ukiwa peke yako. Rafiki yako yuko wapi?
Yupo kwao na mimi ndo naenda kumuona.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize tu, usijali.
Jana kuna sehemu nilikuona. Unaweza ukaniambia ulikuwa unafanya nini? Na unafanya nini sehemu kama ile na ukiwa peke yako?
Mbona mimi sikutoka kwenda sehemu yoyote ile jana? Labda utakuwa umenifananisha.
Sawa.
Wacha mimi niende, Wambela atakuwa ananisubiri.
Umewezaje kufanya uponyaji kwa yule kijana?
Kwenye himaya yetu tunafundishwa kumsaidia mtu aliyegongwa na nyoka.
Kwa ulichokifanya umemshangaza kila mwanahimaya. Unaonekana una miujiza sana eh?
Kijana mponyaji, unahitajika kwa mtabiri. Nifuate.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Nimekuja kufuata jibu langu. Maana umeziteka kweli hisia zangu.
Mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwege, ina maana nilipokupa muda wa kufikiria ndio ukafikiria swala mimi kutokuwa na wewe?
Sina muda kukaa na kufikiria upumbavu wako. Labda nikwambie tu kwa kuna mtu nampenda.
Ni nani wewe unampenda?
Mimi nampenda Zizo. Alafu tangu ugongwe na nyoka unaonekana upo sawa kiakili.
Ni maneno gani unaniambia kweli?
Nimeshakwambia kuwa kuna mtu wangu nampenda. Na iwe mwanzo na mwisho kuleta kwetu zako hapa nyumbani kwetu.
Ina maana Zizo ndo chanzo cha mimi kutokuwa na wewe?
Ndiyo, naomba uende kabla ujumbe wangu hajarudi. Utatafuta mambo mengine bure.
Hivyo basi nitafanya kitu.
Wambela, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Maana kinaniumiza sana akili yangu.
Sawa, niambie usijali.
Kitu chenyewe kuhusu rafiki yako Siwa. Nimetokea kumpenda sana tangu ile siku nilipomuona.
Kama kitu chenyewe ndio hicho, basi usijali. Mimi Siwa ni rafiki yangu, nitaenda kuongea naye.
Nitashukuru.
Segelo. Vipi, mbona unapita bila kusalimia?
Kaka, wewe unajua kabisa kwamba mimi nampenda Kwege. Lakini maneno aliyoniambia leo Kwege.
Kakwambia maneno gani?
Eti ameniambia kuwa na mtu wake. Na mtu wake mwenyewe sio mtu mwingine yoyote, ni rafiki yako Zizo.
Segelo, unajua unanifurahisha sana. Kwenye himaya hii kuna wanawake wengi sana na wazuri. Kwa nini unaangania mtu mmoja? Mtu kama hakutaki, achana naye.
Lakini kaka, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi nampenda Kwege. Na nipo tayari kufanya kitu chochote kile ili mradi nimpate Kwege.
We Segelo, wewe. Segelo, Segelo. Haya, shauri yako.
Tokea kwenye himaya gani?
Nimetoka kwenye himaya iitwayo na Vidunda.
Jina la hiyo himaya ni geni masikioni mwangu, lakini nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Kwa kuwa umemsaidia mwanahimaya wetu, basi na sisi tutakusaidia. Kuanzia leo utaishi kwenye himaya hii mpaka utakapompata ndugu yako.
Siwa, kuna kitu nataka kukwambia, lakini sijui utakichukuliaje kwa upande wako.
Niambie tu rafiki yangu na kusikiliza.
Unamkumbuka yule kijana tulikutana naye kisimani?
Ndiyo namkumbuka.
Yule kijana ananisumbua sana. Mara nyingi nikikutana naye anazungumza tu kuhusu wewe. Na ndio maana nikaona nije kukwambia ili nijue unamfikiriaje.
Kwa nini anizungumzia tu?
Kusema ukweli, yule kijana anakupenda sana. Kiufupi anahitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Mbona ghafla sana Wambera? Kumbuka, mimi naonekana kama chanzo cha matatizo katika himaya. Vipi nikiwa naye? Huoni kama ataleta shida baadaye?
Mimi nimekufikishia tu ujumbe Siwa. Ni vyema ukutane naye muongee. Na ameniambia baadaye uende kisimani anakusubiri.
Kijana mponyaji, hii nyumba unayoona hapa ndio yatakuwa makazi yako kuanzia leo. Umenielewa? Acha nirudi kwa chifu nikaendelee na majukumu yangu. Sawa?
Kijana, nadhani unanikumbuka, maana tulikutana kabla mimi na wewe.
Ndio nakukumbuka.
Lakini mbona siku ile nilipotea ghafla tulipokuwa njiani, ulielekea wapi?
Siku tulipokuwa njiani nilibana na haja. Nikaona niingie porini nikajisaidie. Lakini nilipotoka sikubahatika kukuona.
Na vipi kuhusu taarifa za ndugu yako, ulibahatika kuzipata?
Bado nipo katika harakati za kumtafuta. Ila ngoja nikuache.
Nilijua tu kama nitakukuta hapa kwa muda huu.
Hivi Kwege, nikwambie kipi labda ambacho unaweza ukanielewa?
Zizo, unajua fika mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba unikubalie.
Nilishakwambia toka mwanzo kuwa sikupendi na sikuhitaji, na kuna mtu wangu ambaye namuhitaji na nampenda sana.
Mimi nakupenda kweli.
Najua umechukia. Umechukia kwa kile ulichokiona pale. Lakini kile ulichokiona pale kisimani hakina ukweli wowote ndani yake.
Kama umeniita ili unionyeshe, basi nimeshaona. Kwa hiyo sihitaji tena tulizungumzie hili swala.
Lakini Siwa,
Usijali, acha mimi niende.